Nimpigie mume wako. Baada ya kumpigia mume wako, pesa nikaja kufanyaje? Kuona inaingia kwenye simu yangu. Unaona? Kwa hiyo mimi nashangaa unanisimanga kama mimi mama yako unanisimangia nini? Pesa ya mume wako aliyonitumia.
Ina maana nimekuita midomo yote hiyo, ina maana ulikuwa unisikia au?
Usipoacha ataacha wengine.
Unasemaje wewe?
Kuna msemo Waswahili wanasema hivi, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake mwenyewe. Asisikie tumesema ha mkamwana wangu no, toka hapa, atakuwa ameivunja ndoa yake mwenyewe.
Rafiki yangu wakati anakuzaa hata mimi na uwezo wa kukuzaa. Maneno makali unayokuwa unautolea mama yako mzazi ni vitu ambavyo vinaendana tofauti na sura uliopewa.
Kinachokufanya unakuwa unakuja unamuomba mume wangu pesa ni nini? Eh? Hayo mazoea mimi siyataki kabisa. Yaani tena unielewe, sihitaji. Ulishindwa kuwa busy kutafuta mwanaume mwenye pesa. Sasa hivi unakuja kwanza kunisumbua, unajibembeza bembeza kwa mume wangu. Unataka nini?
Mwanaume yani ajue hata kujali, ajue losheni inauzwaje, mafuta yanauzwaje. Anatusikia. Anatusikia, anajua kabisa mume wake kitu.
Mke wangu, si unajua ndio muda wa kutafuta riziki. Kwa hapa nataka niwahi ili tukatafute riziki mke wangu. Alafu
Kuanzia sasa hivi saidia familia yako kwa upande wako, na mimi nitaisaidia familia yangu kwa upande wangu.
Msipolifanyia kazi ndani ya miezi miwili, mtatafuta vijana wengine watalifanyia kazi.
Na ningelijua mapema wala isingelifikia.
Okay, sawa mama. Mimi nimekuelewa. We kama mama,
ampe heshima mdogo wangu.
Kama mtu mzima. Maana mimi sielewi chochote hapa kinachoendelea. Yaani kichwa changu kimeshaanza.
Tia mbaroni huyu bwana, ikiwemo pamoja na kibali cha kumkamata.
Akili yangu haifanyi kazi. Wewe unanishauri nini? Okay, sawa mama. Mimi nimekuelewa. We kama mama, kama mtu mzima. Maana mimi sielewi chochote hapa kinachoendelea. Yaani kichwa changu kimeshaanza. Akili yangu haifanyi kazi. Wewe unanishauri nini hapa? Nifanye nini?
Sio wewe. Nilichanganyikiwa sio wewe, nilichanganyikiwa ni familia. Kwa sababu wewe ndio umeyatafuta. Umenielewa? Kinachotakiwa utoke hapa uende ukamtafute binti wa watu na haijulikani na yeye yuko wapi. Unaona? Haijulikani yuko wapi. Nikimpigia simu hapokei. Katafute binti wa watu uweze kujua utayamalizaje.
Okay, sawa mama. Mimi nimekuelewa. Mama, mimi nimekuelewa. Acha niondoke sasa hivi niende nikamtafute.
Wewe nenda.
Ipole mdogo wangu.
Kabisa.
Katika siku ambazo nilikuwa na furaha, siku ya leo nina furaha sana. Alafu nilikuwa natamani hii siku ijitokee. Unajua swala la kuingia kwenye ndoa mdogo wangu ni swala gumu. Alafu na usije ukaniaibisha ukafika kule ukawa unaleta waruwaru. Sipendi mdogo wangu.
Hamna hilo kaka, yani kuwa na amani kabisa.
Au sio?
Sitokuangusha ulivyonipigania hivi.
Eh.
Kaka, kwa nini nikutese moyo wako kwa sababu umeshanipigania? Hamna shida.
Enjoy sana, enjoy sana. Tunywe, tunywe, tunywe. Alafu ukimaliza kunywa hapa, inakuja chakula, tunakula sisi hao. Unajua bwana, swala la sio swala la mchezo. Ni swala la kwamba umeamua, niingia, utulie. Sio unaelewa vizuri?
Yaani usijali kuhusu hilo. Hamna shida kaka yangu.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Yaani leo nimefurahi.
Umepanga kunidhalilisha au?
Kuzalisha for what? Kivipi yani kuzalilisha unapozungumza hivi?
Lucha, hivi kwa hilo ulilofanya wewe unaona uko sawa?
Jambo gani ambalo mimi nimelifanya?
Kwa mimi ni mwewe. Umekuja kunidhalilisha, umetangaza uchumba. Baada ya hapo ukampa mtoto watu mimba.
Amiro. Hivi mbona wewe ni mwanamke ambaye sio muelewa mbona? Nimekwambia mimi niko kikazi.
Niambie uelewa wangu ni upi ambao nifanye sasa ili kusudi niwe mwelewa.
Nielewe nachokwambia. Kwamba yule mwanamke alikuwa ni moja kati ya kazi yangu ili nitimize.
Kazi yako. Kazi yako Lucha, mpaka ukaenda kumbebesha mimba. Kazi ulikuwa kazini.
Hebu nisikilize basi Amiro. Hivi unajua mpenzi wangu mimi wewe nakupenda sana. Mbona kila kitu nakujali?
Mama, hapo hapo. Mpenzi wako nani? Ungekuwa unajua mimi ni mpenzi wako, singempa yule mwanamke mimba. Mwanaume umekaa ni mara malaya, yani uko unanidanganya unaenda kazini. Hiyo ndo kazi iliyoko imekupeleka.
Kwa hiyo umeamua kunitusi sasa, si ndio?
Ni kazi ndio ilikuwa inakupeleka.
Umeamua kunitusi. Nakuuliza, umeamua kunitusi sasa. Yaani heshima imeshuka kiasi kwamba yani umeamua kunitusi hadi mimi umesahau kwamba mimi ni nani kwako, si ndio?
Sio wewe ni nani? Hivi hemu ashumu kiatu changu ingekuwa ni wewe. Ingekuwa sasa mimi ndo nimeibeba hiyo mimba ni mwanaume mwingine, ungejisikiaje?
Hivi yaani wewe unahisi hayo maneno unayoyazungumza hivi yanatoka katika akili ni mwako kweli? Unafikiria unachokizungumza? Eh? Amiro, nimeshakwambia kwamba ile ni moja kati ya kazi na hakuna budi kufanya vile, maana ndiyo moja ya kazi yenyewe.
Kazi. Kazi ukaenda kumbebesha hadi mimba.
Ni bahati mbaya.
Hiyo kazi iko vizuri sana. Hongera. Una kazi nzuri sana. Nenda tena kazini. Kalete nyingine.
Hebu naomba unielewe basi mpenzi wangu. Hivi
Kalete nyingine Lucha, kalete nyingine. Kazi yako ni kwenda unaenda unawapa mimba.
Umekuja njia zao, umekuja umenuna, umenuna, umenuna mwenyewe. Wakati swala hilo linakuhusu wewe.
Jambo zuri sana.
Alafu sasa nikwambie kitu. Ili ndoa yenu inoge,
Ndio chukua.
inatakiwa tufanye kitu kimoja.
Kitu gani?
Tuandae sehemu moja. Unapakuwa pale Buchinga pale. Nani hapa kuna kanani kazuri, ka bustani kazuri. Kabla ya kufunga ndoa tutabidi tuwalike jamaa zangu, rafiki zangu wengi tuje pale. Tufanye kwanza kama katafrija kafupi.
Sawa, itakuwa vizuri zaidi. Maana sio kwa mapambano haya tumetumia, yaani umetumia nguvu nyingi. Mimi mwenyewe nilikuwa naona tu kama ufai, lakini mwisho wa siku yani ndio imekuwa furaha yangu.
Umefurahi. Safi sana. Kunywa kunywa mdogo wangu, yaani leo ni siku ya kufurahi.
Safi mzima.
Mzima karibu.
Una super commando?
Yes, komando ipo.
Shingapi?
700 nauli.
Tano. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Sawa.
Hiyo kabla ya kufunga ndoa wewe na Ruchi, sawa, ni lazima tufanye katafrija kwanza. Kafupi, watu wale wafurahi. Au sio?
Tutakuwa vizuri zaidi.
Mdogo wangu.
Na unavyopenda vile vinoko vinoko vile vya kuku.
Kwani kuna mtu ambaye hapendi kula vizuri vizuri?
Yeah, utakosa.
Yaani itakuwa ni bonge la ndoa la kifahari. Vipi bwana mdogo? Mbona unasikiliza maneno ya watu afu unatuangalia sisi vipi tumekuwaje? Hivyo. Unamjua huyu?
Basi mdogo wake na Ruchi.
Kumbe familia. Karibu bana.
Karibu nini?
Karibu kae tuenjoy bana. Leo ni siku ya kufurahi. Karibu.
Kwa hiyo unaona mimi naweza nikakaa hapa nakunywa juice juice. Mimi situmiagi haya mambo bana.
Mbona unajifunga mwenyewe?
Karibu, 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 karibu. Shida yako nini?
Karibu nini? Kwa hapo mmekaa mmeenjoy mambo ya ndoa. Ndoa gani?
Kwani wewe kipi kinachokuuma? Kinachokukeleketa sana haswa moyoni mwako wewe ni kipi?
Sikiliza baba. Kitu labda ambacho ufahamu. Blaza ana mtu wake. Acha kukaa unawaza masuala ya ndoa, yatakupoteza blaza.
Sikiliza bwana mdogo. Usitaki kuja hapa kuharibu sherehe ya watu. Umetukuta tuko tuna furaha yetu hapa, usitaki kutuharibia hizi furaha zimelipiwa mdogo wangu ujue, sawa? Sikiliza, afu usio unaingia ingia.
Sherehe gani? Sherehe gani?
Oho.
Sherehe gani?
Sikia. Fuata kilichokuleta. Kama umekuja kununua, nunua uondoke. Nisije nikakuchafua chafua sasa hivi. Yaani mimi waga sichelewi, sijui kwamba huyu sijui ni mtoto wa nani wa nani, mimi waga hapa sipindishi.
Ndio niguse sasa hapo uone.
Umenielewa vizuri?
Kalete nyingine. Alafu swala la mwisho ninalotaka kujua, swala la uchumba wangu mimi na wewe ndio limekufa hivyo au nahitaji nijue mwafaka wake? Kama umeamua kunizalisha moja kwa moja, basi nijue.
Hello mpenzi wangu. Wewe kwa nini umekuwa umebadilika kiasi hicho? Nielewe.
Swala la mimba, mpenzi wangu, swala la mimba. Ni kwa nini umenizalilisha hivi?
Mimi sijakudhalilisha mpenzi wangu. Ndio maana tuko hapa ili nikuelezee ujue ukweli. Kweli yule binti nimembebesha ujauzito. Lakini mimi kazi yangu ngumu na haya yote ilikuwa ipasi wewe ujue. Lakini kwa sababu limeshatokea inabidi tu nikwambie ukweli. Nisikilize. Amiro.
Pana Lucho, umeamua kunizalilisha hivi, umenizalilisha kabisa.
No. Pana. Nisikilize.
Ndio niguse hapo uone.
Dogo.
Kwa sio unakaa unamdanganya mdogo wako eti masuala ya ndoa.
Dogo, hivyo. Huyu unamjua vizuri? Sikiza dogo. Hebu naomba utupishe. Hebu tupishe. Wewe vipi wewe?
Sawa?
Wewe unakuja kuharibu sherehe za watu.
Sawa. Sawa.
Garifu moja wewe.
Ila hapa hakuna ndoa.
Hebu toka hapa bwana.
Hakuna ndoa.
Ukaisha kuchafulia siku. Hebu kunywa kinywaji twenzetu.
Hivi kaka, ni kweli aliyoongea nani maneno aliyoongea mdogo wake na Ruth?
Nisikize vizuri. Yule anaongea pengine inaweza kuwa ni wivu tu unamsumbua. Unajua vijana siku hizi kama unamuona kila anakunywa bangi. Wivu tu unamsumbua yule, hata usiwazie sana hilo swala. Sawa mdogo wangu? Sawa mdogo wangu hivyo.
Hamna kaka, yaani hata yaani wewe kumbuka yule ni mdogo wake na Lucha na ni mwanafamilia hasa. Kwa hiyo anachokiongea itimize wameshakijadili kwenye familia yako, na wewe kumbuka kuja kuongea mpaka ananiambia tu, anakwambia tu wewe na mimi nikiwepo, inadhihirisha kwamba ana mchumba wa kwake amemchumbia. Kwa hiyo kusema kwamba unanitia moyo kwamba sio kweli, hamna kaka.
Nisikilize vizuri. Wewe ni mdogo wangu na unanifahamu kaka yako vizuri. Sawa? Ili swala la mimi. Sawa? Mambo yote yataenda kama yalivyopangwa.
Hamna kaka, yaani hapo mimi sina imani tena kabisa.
Kuwa na imani, malizia kinywaji.
Maana huyo ni mdogo wake kabisa, yaani hawezi kutoka huko anaongea tu maneno
Achana naye Ivona, mimi si nipo kakako. Mimi si nipo. Eh? Kama mara kwanza aligoma kuja na akaja, eh? Hata na sasa hivi atakuja. Wewe achana naye, yule inaweza kuwa ni wivu tu unamsumbua. Hebu twende twenzetu. Malizia na nini twenzetu.
wewe tuangalie.
Au malizini mwenyewe.
Wewe umeshaanza sasa,
Twende bwana. Twende.
Mimi ukweli kabisa ni mdogo wake na mtuhumiwa. Ilikuwa sina jinsi, lazima nipitie kwa yule binti ili nimpate kaka yake. Na hili nakwambia ni wewe tu, kwa sababu ninakuamini huwezi kumwambia mtu mwingine yoyote.
Sawa, na vipi kuhusu binti uliyempa mimba? Tamtelekeza na kumwacha hivyo?
Na ndio maana nimekwambia ukweli, ili mimi na wewe tujue tunafanyaje baada ya kazi kuisha. Na siwezi kumwacha vile, kwa sababu yule tayari ni kiumbe na yule ni mtoto wangu pia.
Ila tu nakuomba unisamee kwa kutangulia kupata mtoto wa nje kabla yako wewe. Ni kazi tu mama yangu, lakini wewe ndo uko moyoni mwangu na sio yule binti. Naomba unielewe mpenzi wangu. Sawa?
Okay, sawa.
Unatakiwa utambue mpaka nafikia hatua kuja kwenu kujitambulisha kwa wazazi wako. Ni kiasi gani nakupenda, ni kiasi gani nakuhitaji katika maisha yangu. Mimi bila wewe sio chochote kile, na wewe bila mimi naamini sio chochote. Tafadhali naomba unisamehe. Please.
Sawa.
Sawa. Ina maana nimekuita midomo yote hiyo, ina maana ulikuwa unisikia au?
Usipoacha atacha wengine.
Unasemaje wewe?
Kuna msemo Waswahili wanasema hivi, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake mwenyewe. Asisikie tumesema ha, kama mwanangu no, toka hapa, atakuwa ameivunja ndoa yake mwenyewe.
Rafiki yangu wakati anakuzaa hata mimi nina uwezo wa kukuzaa. Maneno makali unayokuwa unautolea mama yako mzazi ni vitu ambavyo vinaendana tofauti na sura uliyopewa.
Kinachokufanya unakuwa unakuja unamuomba mume wangu pesa ni nini? Eh? Hayo mazoea mimi siyataki kabisa. Yaani tena unielewe, sihitaji. Ulishindwa kuwa bize kutafuta mwanaume mwenye pesa. Sasa hivi unakuja kwanza kunisumbua, unajibembeza bembeza kwa mume wangu. Unataka nini?
Mwanaume yani ajue hata kujali, ajue losheni inauzwaje, mafuta yanauzwaje. Anatusikia, anatusikia, anajua kabisa mume wake kitu.
Mke wangu, si unajua ndio muda wa kutafuta riski. Kwa hapa nataka niwahi ili tukatafute riski mke wangu. Alafu
Kuanzia sasa hivi saidia familia yako kwa upande wako, na mimi nitaisaidia familia yangu kwa upande wangu.